Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Ruvuma una kilomita kama ulivyoeleza awali 2166 zinazosimamiwa na wakala wa barabara TANROADS. Na hali ya barabara kwa mkoa wetu kwa barabara zinazosimamiwa TANROADS kwa ujumla ni nzuri. Kwa sababu asilimia karibia 95 ziko kwenye hali nzuri na ya wastani, na takriban asilimia 5 tu ndio ziko kwenye hali mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwa barabara ya Songea Makambako, kama tulivyosema awali ni kwamba serikali imesha saini makubaliano na World Bank kwa ajili ya ujenzi au kwa ajili ya kufadhili au kutukopesha, kuikopesha serikali kwa ajili ya kujenga awamu ya kwanza ya barabara hii ya Makambako Songea kilomita 111 ikiwa inajumlisha na bypass ambayo yenyewe ni kilomita 14. Hivyo kipande kitakachobakia kwa Makambako Songea ni kilomita 97 ambapo inaishia kwenye daraja la Lutukila.
Kwa mwaka wa fedha 2022/23 mkoa wetu umetengewa jumla ya bilioni 46.35. Kati ya fedha hizo hadi sasa fedha zilizopokelewa ni bilioni 14.02 sawa na asilimia 30.43. Ndugu wajumbe, kiasi cha fedha ni kikubwa. Hapa hatuna budi kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kufanikisha utekelezaji wa mipango na maendeleo ya barabara katika mkoa wetu. Aidha, nitoe wito kwa TARURA na TANROADS kwa kuwa kiasi hiki cha fedha ni kikubwa. Ni matarajio yangu na wanaruvuma wote kuwa fedha hizi zitatoa matokeo yanayotarajiwa. Pia ni muhimu ziwekewe mipango kazi shirikishi kimkoa ili kuhakikisha upatikanaji wa tija. Kwa kuwapongeza TANROADS na TARURA kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya ya kusimamia na kutekeleza masuala ya barabara katika mkoa wetu. Nimepata fursa ya kutembelea na kukagua baadhi ya barabara na wananchi wametoa ushuhuda katika sehemu zote ambazo nimetembelea, jinsi ambavyo wameona TANROADS na TARURA wanavyofanya kazi. Lakini kwa namna ya pekee muda wote ambapo wamekuwa wakipokea simu kutoka kwa viongozi, wamekuwa ni wepesi wa kufanyia kazi zile simu na kwenda kutekeleza yale yote. Kwa hiyo hongereni sana.